Bwana Yesu ainuliwe. Basi kwa sababu ya masaa, leo ni siku ya kupeana vitabu. Bwana Yesu ainuliwe. Na hiyo shughuli itafanywa kwa haraka because of time. Kwa hivyo wanafunzi, ukiitwa unaitika haraka haraka kwa sababu masaa imeisha. Bwana Yesu ainuliwe. Mtu ambaye anajua kulinda mafuta ndiye anabarikiwa, si ndio? Bwana Yesu apewe sifa. Nimeomba nikaona laini zingine zinakatika katika. Unajua katika kutubu kuna nguvu, usifiche kitu. Bwana Yesu asifiwe. Wale walikubaliwa walikuwa wanawekewa hapa alama, na mwenye aliyekuja na ile alikuwa anaweka alama ya msalaba kwamba hao ni wake. 4G forever. Bwana Yesu asifiwe. Uliza mwenzako, wewe ni mmoja wao. Ukitaka kujua kama ulipokea hiyo, kwenda mbele mahali unaenda, yale mambo ulikuwa unaona ni magumu, Mungu amerahisisha. Amerahisisha mwenye. Kwa hivyo usiende kutisa watu kazini ati angalia hapa, gonga hapa, utapotea. Wewe jifanye uone kitu inaendelea, maana mbele yako kuna yule anakupigania. Bwana Yesu asifiwe. Tutaendelea na maombi kabisa, na next week bado tutaomba maombi mazito na Mungu atatenda mema. Bwana Yesu ainuliwe. Na Mungu atatenda mema. Hiyo baraka hiyo itarudiwa next week na tutaomba ili kila mtu apate hiyo ara. Ukipata hiyo, wewe sasa umefaulu. Bwana Yesu ainuliwe. Na kawaida mahali kitu kizuri kiko, fitina ikosi. Hata kwako kwa ploti unaweza nunua nguo mpya wa kuwekea fitina, lakini vumilia mpaka utashinda hiyo vita. Si Hana alishinda? Si Ayubu alishinda? Na sisi tutashinda. Bwana Yesu asifiwe. Pia naelewa kila mmoja anajua maana ya memba inamaanisha nini, si ndio? Hakuna mahali hakuna katiba. Mahali katiba iko na ifuatwe, mambo yanakuwa rahisi. Bwana Yesu asifiwe. So vitabu kama hizi zikiletwa ni pesa imetolewa, si ndio? Ndio hii vitabu imeombewa watoto wapewe kwa hii likizo wasome, sababu tunapenda nini? Masomo. Hata kama tunaweza tafuta mali mingi bila kusomesha watoto ni bure. Siku ile utakuwa mzee watausa, hawataona umuhimu. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo kwa sababu ya masaa, vile nimewaambia tufanye hivyo. Sitaki mwanafunzi akiitwa mara ako nje, mara ajulikani yako wapi. Hiyo shughuli ifanywe kwa haraka. Ni vizuri tufike nyumbani mapema kabla ya giza, ili tuzidi kuona baraka na mkono wa Mungu. Amen. Na watoto niliwaambia wakiwa nyumbani, hata kama ako pengine amefika form 4, asikuambia ati sasa yeye ni mtu mkubwa uongee na yeye pole pole. Mnanielewa? Mrekebishe, muonye. Wale mamajusi maandiko imesema wakati walionywa walisikia. Na wewe ukimuonya mtoto wako afanye nini? Asikie, atabarikiwa. Amen. Kwa hivyo nataka nipeane nafasi kwa mama askofu aendeshe hii kipindi ya kupeana vitabu haraka haraka kwa sababu ya masaa. Nahitaji utulivu na amani ili tuweze kuendelea haraka. Makofi 1 2 3. Tena. Amen.
Nashukuru kwa wale wote walifanya contribution ya hii vitabu. Hata ilikuwa challenge sana kupata yote kwa sababu inatakikana oda mapema. Lakini wengi hawakuweka oda mapema, walichelewa kutoa. Kwa hivyo ukipata wako achepata usinungunike, kwa sababu wewe hukupeana oda mapema. Ulitoa tu kwa ajili kutoa kuko. Kwa hiyo naomba ukipata mimi Hii inaweka kwa vile hii wanang'ang'ania muda mfupi, kuanzia 24 watoto wanarudi. Kwa hivyo lazima niweke oda mapema, ile nilipata ndio nilileta kulingana wale walitoa mapema. Naomba kwa simu sitaweza kuangalia wale wote wametuma message kwa sababu na kuanga busy. Kwa hivyo mi naomba saa ile secretary anatangaza mpeana majina na pesa yako kwake, mfanye hivyo. Kuja kutuma baadaye inaleta challenge kwangu, kwa sababu napata vitabu nimeleta less, na zaidi hapo pesa haikutosha. Sasa kama hii kitabu ya grade 9 ni 1200 bila kusema tafadhali. Unajua hii ndiyo imebeba akili ya grade 9, wajue vile setting inakuwa. Sasa wazazi mkinipeana rate, hata hiyo inaleta kuchanganyikiwa. Mwingine unapata alituma jana na ni saa buki mapema. Majina hakuna, majina inakuja nyuma, pesa zilitolewa mapema. Si unaona hiyo ni kazi ngumu sana? Ni rahisi. Siku moja nikutume. Kama natoka saa 2 ya usiku, hata nakauka, hata soda sikunywe chai, lakini nashukuru wale walituma soda juu. Na kuna wale wanatuma hakuna hata ya kutolea, imagine. Kwa sababu bookshop sio kwangu, iko kule town. Lazima utumie mwingi, si ndio? Kwa hivyo naomba tukisikana, tusikana moja, tukisema, mi napendanga kusema zawadi ya watoto wa 9, form 4 na grade 6 niliwawekea Januari, na success yangu ilikuwa Januari. Hii pesa ni kidogo sana. Hata nashukuru wale wanachangia wageni, kuna wageni walichangia wetu, wapigie makofi. Nashukuru wale walichangia ndio ikatosha. Kwa hivyo hakuna hapa kitu ikiwa less. Kwa hivyo nipatia muda, hii round hii nilipata walikuwa over 40 watoto. Majina mingi lakini pesa haitoshi. Sijui kama tunachelewa hivyo, tukiongezea at least ifika hata 800 mtatoa, kama 500 inakuwa kazi ngumu kutoa. Itakuwa kazi ngumu, lakini ni kupenda, kwa sababu tukipenda hao watoto, unapenda, kama kuna wanafunzi ninunulia. Ukipenda hao watoto, utakuwa na ugumu wa kutoa, kwa sababu tunawaombea mema, wapite vizuri, wakuje kusaidia, hata ikiwa hata kusaidia, lakini akuje kutusaidia peke yake. Hata ukimkuta kwa njia unamkumbuka, yule ni mwanafunzi alikuwa Nabii na nikamsupport, leo amekaa, unafurahia. Hata Mungu anakukumbuka ulifanya hiyo kitu. Lakini tukifanya kama tunajivuruta, tunaona kama ni hasara, tunaona kama ni kusumbuliwa, nendange ikiwa maisha ngumu sana. Kwa hivyo naomba wazazi tulipe mapema. Ya pili, ningesema waangalie hiyo 500, siwezi nikanunulia watoto wawili vitabu. For sure. Kwa hivyo ukipata walikuwa wawili, walikuwa watatu, nimepea mmoja kati yao, nikimpea round ingine nitapea tena mwingi, ndio sasa itakuwa balancing. Bwana Yesu apewe sifa. Itakuwa balance, lakini wa 6 na 9 na form 4, ikiwa yeye members, hiyo ni lazima apewe, ikiwa ulitoa pesa mapema. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo akiwa ako mwingine ako 6, mwingine ako grade 9 au form 4, wako wawili, natumia mbinu ya kuleta hiyo vitabu at least wapate material, kwa sababu wataanza mtihani 24 Oktoba. Kwa hivyo mi naomba wazazi, tukisema tutoe, wewe unajua ikifika the end of every term tunafaa tutoe 500. Hata ukiweka 10 10 kwa kila mwezi, si itatosha? Tunawatolea, weka mahali akiba, mahali pengine unatolea. Kwa sababu ni ahadi tuliomba tukasema Mungu atufungue tupate kununua hao vitabu. Sitaki uangalie ni wanani unatolea, lakini nataka uangalie baraka kutoka juu mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Sasa hata majina hakuna. Secretary anaomba sikubeba majina. Aki for sure. Sasa ukinitumia hii simu yangu imejaa. Pesa ni haraka, nitaangalia nijue ni fulani. Lakini majina lazima nisikiwe muda.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo kuna deni kwa bookshop. Na mimi sitakianga, unajua watu wa Mungu kwenda kuweka huko deni kwa bookshop ni mbaya. Na huyu mwenye bookshop alikuwa hapa wakati Usara alikuwa anaenda nje. Kulikuwa Sara alikuwa hapa. Si anasahau, aliona watu wamejaa mpaka huko nyuma, wengine wamevaa masuti, wengine wamesuka ngiri mbili, wanaona ati kila siku natumwa huko na deni. Naona hiyo sura ikuchi poa. Mbona siku moja utafute baraka hata utoe ngiri moja, ngiri moja 500, ununulie hata watoto wawili. Si Mungu atakubariki? Sio lazima utoe hizo 500 kwa sababu 500 ni hizi mabooklet. Bwana Yesu apewe sifa. Ya hii ya grade 9 ni ya 9 kuja chini. Lakini hizi zingine, hii ingine ni 700, hii ya secondary. Kama hii niliona bei kubwa ni ya grade 10, iko very expensive kuliko 844. Kwa nini? Masomo yaliyo mahali pale ni mazuri. Bwana Yesu apewe sifa. Na unajua kama grade 10, kama ufanyi STEM unaniangalia unafanya socio, sasa wewe unapeana China, yani na strain kutafuta ni subject gani unasoma. Sasa unanipatia, unanirudisha shule na mimi miaka yangu ilienda. Kwa hivyo lazima uandike kama uko grade 10 unataka kitabu fulani. Niangalie. Sasa wewe ukiniandikia 10, si nitaleta sasa socio. Na kumbe unafanya STEM. Si itakuwa kuchanganyika. Kwa hivyo mnisamee wale sikuleta vitabu yao hapa. Nijicheza kama mimi nikajua ni gani na gani inafaa. Wale kwa kuferi agent wapewe waenda kurevise, wasema hatukupata material enough. Wakati mtoto hana anajisaidia kutoka vitabu yako, unashukuru. Ukitoa hata Mungu anakukumbuka. Ulifanya mtoto mwingine au kuwa na kitabu akapata. Na nyinyi wanafunzi tukiwapea, wacha kuenda kufanya kuakizia chiko. That's why I prefer kununua Signal kwa sababu utafanya kwa haraka kabla mchafungua shule. Utago through, ukuwe na textbook, unaenda haraka. Kwa sababu niliona nikileta ile kubwa wengi wanalemewa. Na saa ile tafu ilikuwa very expensive. Sasa lazima balance nini? Balance nini wanafunzi? Una balance nini? Ni chemistry. We, nyinyi ni wanafunzi. Mwende mkaa huko, wale warudi huko. Sasa kama hawajui, naona kule iya ni anaangaliana na mwingine ajue kubalance nini. Ndiyo hesabu ifanye nini ingiane. Kwa hivyo nawaomba wazazi tuwe chapu chapu wa kufanya kitu. Tunatoka tusiwe na lawama kwa sababu sisi ndio tuze. Na unaona sisi tuanze kununua hivi, watoto wanapita ama hawapiti? Wanapita ama hawapiti? Tena kuna wale wa grade 9 wanitumia, nilifurahia sana. Yaani nililala usingizi. At least nililala usingizi. Nikaona wakiongezewa kitu kingine hapa, asali itakuwa sawa. Hawatanifaili, tunazidi kufanya nini? Kuombea. Kuna mtoto wa grade 9 alikuwa akianguka analia. Lakini sasa hii namuona ako mbele. Alikuwa analia na uchungu sana. Bwana Yesu apewe sifa. Congratulations, ni huyo msichana alikuwa analia lakini sasa hii naona uko mbele. Mpigie makofi. Alienda akajitahidi. Na nyinyi pia msidi kujitahidi na Mungu naye abariki. Kwa hivyo naomba, kuna deni kwa bookshop. Sitaki kuongea sana. Wala hamjatoa, wala mnasikia msupport, muongezee upe secretary. Na mimi naomba kama tunaenda kuenda third term, mtoe pesa mapema kwa sababu watakaa nje sana. Unajua 24 tarehe 20 wamefunga Oktoba. Wakifunga 20 Oktoba watakufanyisha kazi. Kwa sababu watafunga 2 months and 2 weeks. Unaona acha ukikaa na yeye, wazazi wengine nisikia wakiniambia shule inawasaidia kwa sababu ya budget kwa nyumba. Uongo nimesema? Wananiambia budget kwa nyumba kwa ni siri. Inawasaidia na wachi kelele. Pia wakiwa mahali pale wanafikiria juu yao. Na nataka niwaibie zile grade 9.
Grade 10 sio kazi ngumu. Itakuwa ngumu kwa sababu niliona yale niliona huko. Kwa sababu kwa hivyo uchajitahidi. Sasa wewe ukienda 10, mimi siangalii. Nanua vitabu ya grade 9 mnapambana, ya 10 mnapambana nao kabla hamjafungua. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu unaona wale walienda 10 wana perform better kuliko wakati walikuwa 9. Kwa hivyo unaona Mungu anazidi kuwafungua. Wacha Mungu awabariki na aongezee neema. Kwa hivyo naomba mwachie yule. Bwana Yesu apewe sifa. Secretary na ni kama wengine hawakujui. Hata kama hujajui ilikuwa members, toa tu ndio ubarikiwe. Pokea baraka ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo secretary, utaniruhusu nikupatie wale wasasi walituma through M-Pesa. Ukiona nimeandike 1,000 ujue ni bibi na bwana. Mbarikiwe sana wale mchajitolea na wala baada mchalipa, naombe mlipe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo mungetuma mapema tungeongea na ule wa bookshop aniongezee kwa sababu tayari deni yake iko, si ndio? Lakini ya Mungu sema mapema mlikaa tu. Nataka nianzie grade 1 kwa sababu najua praying room vitabu iko hapo ama iliisha. Kuna vitabu ya praying room. PP1 na PP2, si kuna vitabu yao? Sawa sawa. Hata naona grade 1 hakuna China nilipewa, lakini nilijaribu kuangalia kwa sababu kuna wale najua, nikaandika. Sasa ningefanya nini? Ama tuache kununua grade 1? Tuache wasasi? Tuache. Sasa kama mpeani majina, kwa nini ampeani yeye? Hiyo ndio sekretari kwa wangu tena muamini. Akikwambia jina mpeo, usimwambie ati mimi najua niko na jina yako. Mimi na kazi yangu nafanya kazi sana. Nalalanga saa 7 saa 6. Wewe unalala saa ngapi? Si unalala saa 1 saa 2? Mimi nalalanga kama jana, leo usiku ninayo saa 9. Tulala saa 9 ndio niangalie kile kilitolewa. Si kuna wale walipata uchumba wangu saa 9? Hata mlishindwa saa 9 nafanya nini? Hiyo ndio ulifanya, yule alipokea uchumba wangu. Hiyo ndio masaa nalala. Hiyo leo una saa 1 unataka kutimiza. Ukiambiwa leta jina, wacha kumwambia hata bishop anajua jina yangu hapana. Usikue rudi kwa sekretari wangu. Mpe majina. Tunaelewana? Kwa Purity Mura. Purity Mura. Makofi. Na nilimkataza asikuje, naona anazoea. Faini yako nayo. Maina, Santesi Maina. Makofi kwa Santesi. Ai, ni wewe. Good, mpigie makofi, angalia huko. Yaani makofi, hamuna makofi siku hizi. 1 2 3. Tena. Hata makofi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Kuna yule nafasi, kuna yule alipata poa akuchie grade 1. Sasa nilikuwa naweka extra. 1 akupeana China lakini alichelewa na alituma pesa. Ayuko. Tukuja grade 2. Mutuko Samuel. 1 2 3. Tena. Good, congratulations. Wakupeleke Star Sec. Leo lete kisirani sana. 1 2 3. Kisirani ya kusoma. Bwana Yesu apewe sifa. Unasema ni bishop alisema. Sawa. Mwambie unataka boarding bwana. Wa pili Faresia Nyabate. Faresia Nyabate 1 2 3. Tena. Tena.
Barikiwe sana sana sana. Some kwa bidii. Kuna angalia huko hiyo picha. Hiyo ndio Nyabate. Okay, kuna yule alisaulika alitoa pesa, kuna extra moja. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Na tunakuja grade 3. Grade 3. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tuko na yule tunaita Satasi. Satasi ya manani? Mura. Stacy Mura. 1 2 3. Tena. Unaitwaje? Ujui? Happiness Mura ni nani? Kumbe hamjui. Mnawaita jina ngumu mpaka wanashindwa kujielewa. Hii majina ya British mlitoa wapi? Unaona wamekuja wote. Wanasema wanaitwa Mura lakini yeye mna hebu tuone kama nyinyi ni mapacha. Angalia huko. Wapigie makofi. Na tena. Pigiwa makofi mkiwa mmesika. Unaona wamekuja wote. Mnawachanganyisha watoto akili. Mpatie jina ile anaelewa. 1 2 3. Tena. Tena. Whitney Teresia Maina. Whitney Teresia Maina. Saidie pastor. 1 2 3. Tena. Mwingine anaitwa Rabi Kwamboka. 1 2 3. Na mbona wanafunzi wanakaa wadogo nyuma hapo? Makofi mazuri. Ubarikiwe sana. Na mwingine tunaita Roma Masawa. Oh, nilipata jina yake right. Lakini Mungu anampenda alipata. Teresia amechukua. Whitney amechukua. Whitney Teresia Maina. Okay. Roman Masawa. Pigia makofi. Unafurahia bwana, angalia yuko wewe ni mwanaume. Sawa sawa. Tunaenda grade 4. Grade 4. Grade 4 tuko na tunaita Emmanuel Bosire. Wakuje mbele Samuel Tumbo. Makofi, makofi, makofi. Makofi, makofi. Emmanuel Bosire. Emmanuel Bosire mzee. Changamuka. Emmanuel, huyu si Emmanuel Bosire? Hayuko? Leta kidogo. Tuko Briton Mose. Briton Mose asanteni Kwamboka. Briton Mose na Santeri Kwamboka. 1 2 3. Tena. Tena. Okay, wewe umechukua ya Santeri ama Briton? Nataka kuona mtu anaitwa Chafet Ombongi. Chafet Ombongi. Hayuko. Briton Bosire. Oh, Santeri Kwamboka. Santeri.
Bwana Yesu apewe sifa. Silvia Gesare. Nataka kuona mwenye anaitwa Silvia Gesare. Naitwa aje? Kalia huko. Makofi. Okay, tunataka mwenye anaitwa Hope Oseve. Hope Oseve. Tena tunataka kuona Evans Bironga. Evans Bironga. Tena mwisho tuone Junior Muse Patrick. Junior Muse Patrick. Akuja. Moses hayuko? Siku ingine nitaita Junior Mepo, muikataa kunipatia jina. 1 2 3. Soma kwa bidii. Tena. Na, nataka kuona hawa Evans hayuko, niletee mtoto anaitwa Gideon Moseli. Gideon. Gideon nani? Ni wewe. Makofi. Barikiwa sana. Kwa wale watarajiwa wa mtihani, Junior Kimali. Makofi kwa Junior. Trevor Nyakundi, mfanye bidii, nataka exceeding not meeting. Tunaelewana? Kumaanisha 8 and above. Tunaelewana? Kila learning area. Tuko pamoja? Angalia huko. Naona unataka kuenda juu yangu. Nataka nini? Exceeding. Tunaelewana wewe? Yaani mwalimu akiongea kwa darasa unasingize kichwa. Nataka exceeding. Kila learning area. Precious Mongina. Makofi. Precious hayuko? Na wewe nisipate umelala vile Mironga amepata. Ba sasa urithi wake imeenda. Usiwe na wewe umelala uko katikati. Makofi.
Sali Munyambeki. Salim Mambeki, makofi. Daniel Yogero, makofi. Daniel, work hard. Sawa. Okay. Nataka tuona mwenye anaitwa Grace Mura. Grace Mura. Chochi. Church. Yaani inaita mwanafunzi anachikokota mpaka anafika hapa. Eh? Very serious. Ni sura gani mnasoma? Afadhali yule amekuja kwa haraka. Wewe unasoma sura gani? Eh? Hebu peana hii vitabu. Nimeshangaa. Bwana Yesu apewe sifa. Makofi yao mtanipa baadaye. Kwa sababu hata nyinyi mmechoka. Oh, mmechoka. Kwa hivyo akikosa hata maksi moja unamtetesa, unamwagia maji kutoka kwa klasi, eh? Unamwambia wewe ni mjinga kama mama yako. Mama ni mjinga na amemlea. Eh? Bwana Yesu apewe sifa. Si nimesikia mmeitika. Wanafunzi nataka ukije kuchukua kile hapo unakimbia. Eh? Sione kama unasumbuliwa. Unakimbia, unakimbia. Mimi sipeani watoto wanaenda vile wanataka. Doli ni areli. Madam uko wapi? Yaani leo umejificha huko nyuma. Makofi. Hapa hakuna harusi. Mtu atembee kwa haraka ama akimbie. Makofi. Nataka kuona Saida Kwamboka. Hii hesabu yangu nakuja nikizidi. Ukija na 90 viboko 10 kwa nyumba na usionelewa mama na dad. Unamuelewa? Eh? Si unajua mama moto wa kuotea mbali. Usimeki na meriti alitisa tonana. Ah. Na hii gentleman alienda wapi? Karibu. Na alienda wapi? Hata niliona hata kuombewa alichelewa. Unataka kuchelewa mpaka mbinguni? Makofi kwake ndiye ataenda haraka. Leo una furaha. Nani huyu amekosea? Makofi kwake, tuone at least atacheka. Eh? Vivian Kemunto. Vivian, Vivian, haraka. Nataka Ian Kisef na Chalin Davora. Makofi. Makofi, makofi, makofi. Tunaelewana exceeding. Si ndio Kisef? Ah. Kuna mwingine nimesahau wa grade 7? Eh? Yule alisaulika, alilipa na akasaulika. Tunakuja grade 8. Au grade 8. Mmoja ni ayuko, ndio ndugu, ndio ninaona ayuko. Samuli. Samuli.
1 2 3. Tena. Tena. Naomi. Naomi, Naomi. Makofi kwa Naomi. Kuna yule nilisahau? Kuna yule nilisahau? Kuna yule nimesahau? Tunakuja grade 9. Hawa ndio walinipomoa bwana. Unajua kupomoa? Walipomoa. Lakini hata ikiwa walipomoa, niko na tumaini kwao. Tutawapigia makofi. Eh? Niko na tumaini kwa najua watatenda. Niliona wamejituma kujituma. Sio mchezo. Wamefanya nini? Au wamejituma. I know that nikisema. Siko na macho ya kiroho naangalia nikiomba. Wamefanya nini? Wamefanya nini? Tamuelewi. Wamefanya nini? Wamejituma mbaya mbovu. Grade 9 muko? Hebu simama mpigiwe makofi safi. Simama grade 9 nyinyi wote. Ikiwa kuna mzazi hajatolea hata mtoto mmoja hapa, atanikosea. Hata juu mbinguni atako. Kwa sababu tuliagana. Na hii namba ilitoka wapi na mnaona mkoresi? Dorcas Indiana hayuko? Na nani? Mko wangapi nipatie hesabu? Nipewe hesabu bwana. Nipewe nini? Wako wangapi? Eh? Asante. Mwenye nabo apige tena. Muko dance kidogo mahali muko. Waweke ngoma. Mwenye asongi hata mguu asikujie kitabu hapa. Eh? Hebu amuka muwasaidie. Kwani hiyo ngoma yenu amuka muwasaidie. Amuamuki, wanafunzi amuamuki. Hamtaki kuamuka. Kwa hiyo mnataka wamama wawasaidie? Hebu dance kidogo. Hakuna mkamba hapo na waingwa anaweza kunidansia. Barikiwa kaa. Niliona wengine wamelala, mwingine amekuja ananiambia kusikia alikuwa amelala na hawataki kuamka wamelala. Kaeni grade 9. I wish you the best, mfanye bidii mpite. Nimefurahia sana. Nitaka waamuke wadansi. Nilijaribu nione kama kuna wengi anaweza kudansi huko. Unaona wengi nilienda nini? Cultural day. Ai wengi na dance bwana. Wengi na mkamba kwa sherehe. Hawa ni hivi. Sio nyinyi mnajizoea tu. Lakini wanadansi, wanajitolea, wanajituma. Hata kama ni sherehe ikiwa kama ni kutoa pesa watu wanatoa kwa wingi. Sio nini mnayongaika, lakini ikiwa kwa pombe.
Si Baba Tonio waambie kwa pombe mna dance kuliko hao. Hao alinifurahisha. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ainuliwe. Sinitaka muamuke, naona mmelala. Nataka kuona Rebecca Gesare. Makofi kwake. Makofi kwake. Mkijua hao watoto vile wana perform, hamungepiga hiyo makofi imelala. 1 2 3. Tena. Tena. Sijui kama nataka kuwa cheshi, ataniambia baadaye. Makofi mazito. Tena. Mungu akubariki, akuinue, akulinde mpaka umalize hiyo jana. Milka. Milka, wewe hutaki kudansi. Na unajua nilikuona mahali ukidansi. Hutaki kudansi. Na kaja ikifika mna dance mpaka mnaacha ugali ya mkuli. Makofi. Tena. Nataka kuona kuna china hapa somebody Mura. Rini Fida Mura. Makofi. Wewe ndio ulikataa kuamuka udance, si ndio? Mpatie aongee. Mimi sijawahi kusikia mahali anaongea. Aongee nisikie. Leo Ni leo.
Praise God.
Songa Katikati.
Praise God.
Songa hapa.
Praise God. Praise God once more. I'm Linvida Mora and I'm a grade 9 candidate. And I would like to thank you for supporting us academically. Thank you.
Makofi mengi. Hata leo nasikia ameongea. Hata yuko njaa imepotea sasa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Robi Junior akuje, Robi akuje, Royce Nyandora akuje. Makofi. Watu wa suti, eh? Watu wa suti. Simama hapa wewe. Makofi. Robi yako, Robi. Please, Robi. Robi, Robi. Robi. Riseri, Risembi. Ni nani? Ni msichana wako? Anaitwa hiyo jina ya wanaume bwana. Hii sio ya wanaume. Hebu mpigie nione vile anaenda chini kwa magoti. Makofi, makofi. Makofi. Ah. Asome kwa bidii, walinifurahisha. Nilikuwa naomba lakini ikaisha siku hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Ediga Motari. Good, mpigie makofi, yeye amekimbia. Najua uliokoka, si ndio? Si uliokoka? Sumbi mam. Nafikiri aliokoka, sumbi mam. Atasoma, si nisikuone kwa mpira mpaka mmalize mtihani. Mpira uingie nove. Umesikia? Tumeelewana wewe? Makofi. Bwana Yesu apewe sifa. Na ano kwa yuko mwenye atamuona amwambie namtaka very serious. Ene kumugire.
Ni mtoto muungwana, ana perform klasi kwa zule, hata ikawa haendi masiku yote, some challenges ya school fees, lakini ana perform very well. Mpigie makofi. Mpaka ndio niliamua nimnunulie textbook, lakini amenifail akuje kanisa. Eh? Sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu nitampea wakati tunaongea naye, sio mtu, sio nitumane. Hii sio wa kutumana. Erida Kemunto, makofi. Sijui kama wakawea wanafanya national exam. Sijawahi kusikia, toa miwani uongee nisikie sauti yako, useme wapi. Kwa sababu wewe naona ni mgeni kwangu. Toa miwani bwana.
Praise God, church. Praise God once more. My name is Hilda Kemunto. I'm in grade 10, Tala Girls Senior School in Machakos. I want to sincerely thank our bishop, Mama Askofu, and the entire church for your prayers and support. It has really helped us in school. Yeah, thank you. God bless you.
Unafanya socio ama STEM? STEM kuna baadhi vitabu mingi hapa nimeletewa ni socio. Niliweka STEM kwa wana najua wanasoma STEM. Lakini kwa sababu umeongea ile Kisungu ya priest. Ni mnasemaje? Britain. Sio Britain. Are you aware mnafanya national exam? Ni which date? Oktoba. Makofi. Hao wanafanya national yearly. Congratulations, niliona umefanya vizuri. Tuko na yule tunaita Thomas. Makofi kwa Thomas. Ama leo amesikia njaa haraka. Kama wewe sio Thomas usikaribie mahali niko. Kuja, kuja uniambie mahali ulimwacha. Amekuja, kwa vile amekuja spidi, wacha amchukulie. Makofi. Unajua nani amekosea wewe? Unajua alikuambia anafanya STEM ama? Makofi, makofi, pole. Pole. Bwana Yesu apewe sifa. Wazazi mnafanya watoto wanichukie. Na mimi sio wa kuchukiwa na watoto. Hata nikipanda ndege niende ng'ambo, watajaa kwa nyumba yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Hajawahi kusikia hiyo sauti. Imekuwa tofauti. Faith Mutie. Wapi yule rafiki yangu? Makofi. Wake hadi leo ndugu yako hajakusindikiza na kuamini utabasi, si ndio? Unafanya STEM? Eh? Unafanya STEM? Makofi. Kumbe hapa niko na madaktari. Geoffrey Onsare. Sir Junior Geoffrey Onsare. Yaani wale walikataa kunipatia majina. Ako wapi? Si unaona sasa? Unakaa. Kwa sababu baba, mami anakuita baba. Eh? Si ulize baba na wewe ni nani baba? Makofi. Nitakuletea.
Umeona sasa, ninyi ndio mnanifanya tukosana na wanafunzi. Mnaleta majina, hamusemi ni STEM anafanya ama anafanya socio. Sasa mnanipea majina tu. Eh? Kama hujui, wacha mtoto akuelezea ndio. Grade 10. Kama hujui, wacha mtoto akuelezea, anitumie peke yake. Tuko na wewe ama tuko na nyinyi? Tunaita mtu yule tunaita Kevin Maina. Kevin Maina ako wapi? Makofi! Hii ni pausa yangu. Makofi. Makofi, makofi. Maureen Mwende. Maureen. Makofi kwa Maureen. Mnaonaje sasa? Tuko na madaktari wengi hapa. Devoro, unafanya subject gani? Career gani? STEM. Sasa. Kuna yule nilisahau. Kwa sababu kuna ile naenda kubadilishwa. Kuna yule nilisahau na tobo hapo. Hakuna. Kwa hivyo tunakuja form 3. Ndio ya mwisho tuko nayo, si ndio? Hiyo ndio tunafagilisha. Na hiyo ndio tunataka wakuja na A. Sio ile ya kutoa, imesimama. Rioni Maki Nyamweya. Makofi. Savina na Dennis. Makofi. Mdansi mkiingia hapa. Na mnaona kama nyinyi ni wagonjwa. Nyinyi ni wagonjwa. Charles, Charles pamoja na Junior Patrick. Ako wapi? Form 3. Yaani wewe waingo lazima udansi, haki lazima udansi. Uchukue hii kitabu kabla ya kudansi. Mbona unaniaibisha bwana? Hiyo wimbo siwekee tena usireke. Nitampiga fine baadaye tukiwa na wewe. Form 4. Watarajiwa muko? Faith Kerubo. Unadansi kutoka hapo na unaongea.
Clinton Nyakundi. Mna hii majina mnaletea ngumu. Eh? Hii majina mnanipa Saira Kerubo. Ian Obongi. Alex, Alex, eh? Wewe. Wewe. Makofi kwake. Vivian Omwenga. Yaani hamtaki kudansi. Kuna hapa vijana wangu hawaonekani, sijui ni shida ni ya nini. Hiyo nachunguza bwana. Nataka kuona hao watu wanaitwa Evans Mwendwa na Brian Musyoka. Makofi. Basi kidogo. Mnafikiri ni muoga? Wewe ndio muoga. Esther Nyaboke James. Mimi naangalia niona Teresa amuke lakini amekataa. Lakini amekataa kuamuka. Ni majina. Dansi wewe. Basi. Atulie yeye. Kwani umepiwa? Barikiwa sana, usome kwa bidii. Letea mtoto yogurt bwana. Si amewashinda kudansi. Apewe yogurt. Yeye peke yake ndiye amedansi, amevunja record. Tuko pamoja? Nani niko naye deni yake? Eh? Niko na deni ya mtu kweli? Nani tumesahau form 4? Nani tumesahau? Hakuna mwenye tumesahau? Nani ako form 3 anataka physics? Kucha kucha, makofi. Kimbia. Lazima tupige picha. Dansi bwana. Barikiwa sana. Aongee, mpatie. Aongee.
Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni Christine Kwamboka. Form 3. Form 3. Nasomea Linda Mixed High School.
Rusi, Rusi, Rusi. Pole nilisahau. Rusi. Makofi kwa Rusi. Naona sekretari yangu atachapwa. Huyo ndo dansi bwana. Barikiwa, usome kwa bidii. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna Rusi. Umefungiwa nje, hiyo shetani ishindwe. Hiyo ndio kufungia nje.
Eh? Tena kuna yule nimesahau. Nimesahau gani? Wa yogurt. Wa yogurt akuje. Kuja wa yogurt. Unuie wa yogurt. Kuja, wewe umenifurahisha. Umenifurahisha kwa kudance. Form fours. Nani amelemewa na chemistry? Haraka, mwenye mkono juu anatangulia kuja. Kuja. Lakini usibebe kama nilikupea. Makofi. Lazima nikuone mahali umefika. Hebu dance bwana. Mimi nataka yeye. Asifiwe Yesu. Wale wakujie vitabu yao next week. Oh, usimunyang'anye. Mpatie kitabu ya PP1 aende kusoma. Kwa hivyo mi nashukuru kwa muda wenu. Nashukuru kwa muda wenu. Na nashukuru kwa ajili mmejitolea. Na Mungu pia awabariki, awaongezee. Yule aliingiza mfuko na akasaidia. Tuko pamoja. Physics, physics. Form 3. Nani ako needy? Makofi. Nataka wakuje hapa mbele ndio wazoee. Si unaona Deno amezoea? Eh? Bwana Yesu apewe sifa. Form 4. Mwenye ataniita atapata A. Wachana na yeye wewe. Form 4. Nafikiri wa STEM ndio nimerudi na vitabu yao mbili. Tawabadilishia. 10, grade 10. Si ni moja naenda kubadilisha. Wapi huyu John Kevin? Ako wapi? John Kevin. Makofi. Na mbona wanasahaulika? Anafanya nini? Ni mpole. Nilifurahia na huyu kijana kwa sababu ameenda 2 weeks. Na amefanya, amemake. Sababu imekulemea. Yesu Kristo ya kupita. Kwa hivyo nashukuru pastor, bila aliyemtafutia akampeleka, ameperform 2 weeks. Ubarikiwe, soma kwa bidii. Nashukuru kwa ajili vile mmejitolea na vile mmevumilia kama saa hii, lakini naomba yule ako na kitu apatie nani? Kwa hivyo ndio nitatafuta njia ya kurudisha zile zingine, watoto wabadilishwe. Mbarikiwe sana.